Majina naitwa Aginatha Rutazaa, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Tusonge. Nipende kusema kwamba kwa wiki hii ambayo tunaungana na wenzetu dunia nzima kutokomeza ukatili wa kijinsia duniani na hususan Tanzania, sisi kama taasisi ya kijamii iliyoko mkoa wa Kilimanjaro, Tusonge Community Development Organization, tunapenda pia kuwa sehemu ya hizi harakati za kupambana katika kutokomeza ukatili wa kijinsia, kwa sababu ni sehemu moja muhimu pia katika kazi tunazozifanya au eneo tunalolifanyia kazi ndani ya shirika la Tusonge. Nikiungana na kauli mbiu na harakati nzima zilizoendelea duniani na zinazoendelea mpaka itakapofika tarehe 10, sisi kama Tusonge tunapenda kusema kwamba kwa kweli miaka 30 baada ya miaka 30 ya Beijing, ambayo tunajua kwamba harakati za Beijing zilikuwa zimegusa sana sana swala zima la kuibua kwa kiasi kikubwa wakina mama kushiriki kwenye masuala mazima ya uongozi na kuonekana kwamba ni sehemu ya kufanya maamuzi katika maisha yao na katika familia zao. Tunaunganisha moja kwa moja na wiki hii au msimu huu wa kutokomeza ukatili kwamba ili ukatili wa kijinsia kuondoka ndani ya jamii, ni vizuri wakina mama wakapata nafasi ya kuongea au kufanya maamuzi kuhusu maisha yao. Na kwa namna hiyo basi taasisi ya Tusonge tuna maeneo machache ambayo tungependa kukazia ili pia kuweka msisitizo kwamba ukatili huu ili utokomee, na sisi tunasema hapana kwa ukatili kama kauli mbiu inavyosema baada ya miaka 30 ya Beijing. Tungeiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendelee kuangalia kwa makini na kuweka pia sheria mahususi itakayoshughulikia masuala au makesi ya ukatili wa kijinsia ndani ya jamii. Tunajua makesi haya yanashughulikiwa kwenye mahakama hizi za kawaida na mara nyingi pia hayapati ule uzito wake na nafasi ile ya kufanyiwa kazi kwa haraka kwa ajili ya kusaidia wale wahanga waliofanyiwa matukio haya waweze kurudi kwenye maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo tunatamani sana kuishawishi na kuendelea kuungana kwa pamoja na wanaharakati wengine duniani kuomba serikali ya Tanzania na kuhimiza serikali ya Tanzania iweze kuwa na mahakama maalum itakayokuwa inashughulikia masuala tu ya ukatili wa kijinsia. Lakini swala lingine tunatamani pia mifumo ile ya kisheria inayohusika na utatuzi au kuangalia masuala mazima ya ukatili wa kijinsia itumike. Tuiombe jamii pia iache kutumia ile mifumo ya kijamii au ile ya kimila ambayo inazidi kuendelea kukuza usawa ukatili wa kijinsia ndani ya jamii. Kwa mfano kukaa kwenye ukoo, kujadiliana wazazi, kujadiliana ndugu, walezi, mnaacha yule mhanga aliyefanyiwa tukio lile bila kujua kwamba mustakabali wa haki zake ziko wapi. Kwenye jamii kwa mfano ya mkoa wa Kilimanjaro kuna swala zima la kutumia masale, lile jani la amani ambalo pia wazazi wanakuja nalo kama alama ya kuomba msamaha baada ya mtu kufanyiwa tukio kubwa na majeruhi makubwa kwenye maisha yake. Kwa hiyo tunatamani kwamba jamii pia ichukue jukumu la kutumia ile mifumo sahihi ya kuripoti matukio ya ukatili ambayo ni mifumo ya kisheria, ili sheria zile zilizowekwa zichukue hatua na zichukue mkondo wake. Eneo lingine tunatamani sana sana pia viongozi wetu waliochaguliwa, hasa hawa waliochaguliwa sasa wa serikali za mitaa na wameingia sasa rasmi kama wenyeviti wa mitaa, wa vitongoji, lakini pia zile kamati za vijiji na vitongoji ziangalie kwa kina, kwa sababu matukio haya yanatokea ndani ya mitaa na ndani ya vitongoji, chimbuko lake ni kule, ili pia waweze kuhakikisha kwamba wao kama viongozi wanasimamia kwa undani na kwa uweledi suala la ukatili wa kijinsia ndani ya jamii zao uondoke. Waweke ajenda hii kama ni ajenda mtambuka katika maazimio yao ya utekelezaji wa masuala ya maendeleo kwenye vitongoji vyao, ionekane kipaumbele ni suala la kutokomeza ukatili ndani ya jamii. Mwisho niseme sisi kama Tusonge tunatamani pia kuweka angalizo kwa familia. Familia zichukue nafasi katika makuzi na malezi sahihi ya watoto. Tunaamini kwamba familia inayofanya parenting vizuri, inayokaa baba na mama kulea watoto wao vizuri kuanzia walivyojipata ule mtoto mpaka katika umri wa mtoto kujitambua, inasaidia sana kuotesha mbegu na maadili yale yatakayomsaidia mtoto kukua katika kuheshimu na kuondokana na masuala mazima ya ukatili yatakayotokea ndani ya jamii. Kwa hiyo wazazi waache kazi nyingi ambazo zinawakimbiza huku na kule za kutafuta kipato kiuchumi, wajue kwamba wana jukumu pia la msingi La kulea watoto, kwa sababu suala la kulea watoto ni suala la msingi, na watoto umewaleta duniani hawakuomba, kwa sababu umewaleta ukiwa na nia na makusudi ya kuwaweka waendelee kuishi vizuri. Ni vizuri pia kutenga muda mkubwa sana wa kuangalia majukumu mazima ya walezi ya kulea hawa watoto. Tumeona pia sasa hivi matukio ya ukatili wa kingono yanatokea, na hasa ya ukatili wa kijinsia, hasa kingono, yanatokea sana katika ngazi za familia, na hii inatokana na wale wamama wa dada wanaopata watoto katika umri ule ambao bado wako na nguvu za kufanya kazi za kiuchumi. Tungetamani pia hata serikali yetu ipitishe sheria ya kusaidia wamama wanaojifungua waweze kupata muda mrefu zaidi wa kukaa na watoto wao katika kuwa.